Lindi anasema good morning Super Breakfast, yuko mbashara na sisi.
Good morning.
Hao wote wako live YouTube na sisi. Nimekuona pia nani Moses Owino.
Mm.
Amepongeza ile story, kawapongeza wajomba. Mambo ya kubaka mtoto ni swala la unyama. Unajua kuna mambo mtoto anafanyiwa ukatili, ubakaji, ulawiti, wajomba wanatetea, sijui na mambo mengine kama haya.
Mm.
Anasema ni huzuni kubwa, ongeleni wajomba kwa kuchukua hatua. Asante pia kwa Suka DM Guy kutoka Tabora, Chemchem 98.0. Good morning kutoka hapo. Safi safi, sisi tunaamini wenyewe mmeamka vizuri na sisi mambo yanaenda vizuri. Kupitia 0683802966 pia wako wengi wanazungumza na sisi. Nimekuona ye ni Kihio wa Mpare Nyasa Korogwe.
Mm.
Ehe. Basi huyu sasa amemshukia. Unawahi kusikia neno mtu huyu amemshukia mwenzake, amemshukia pamba kwenye ngenga za siasa. Sema umetukera kweli, sio wananchi tunateseka.
Ha?
Unapakapaka maneno mafuta. Unafahamu Tanzania vizuri wewe, huku vijijini pamba. Utajibu hiyo kwenye ngenga inayofuata. Unaulizwa kwamba mambo hayo wewe unayajua kweli. Asante pia kwa fundi vingamuzi Haji Muhammad kutoka Maramba Tanga, anasema kuhusu ngenga.
Mm.
Amesema kwa kweli kwa alivyosikiliza ngenga amegundua CCM haijajali wananchi. Sawa. Mitazamo ya watu. Yaani usiwalazimishe. Salum Kanoni anasema vipimo vingine vimechoka kama vipimo vya Simba kucheza mpira. Sasa hapa akazungumzia mambo ya kule juu kwenye Morning Express. Sawa.
Ah, sawa.
Asante pia kwa M-Boy Muhomi kutoka Majengo, mtaa wa Maendeleo hata Singida. Nawe pia uko pamoja na sisi. Sawa eh?
Haya, maridhiano sasa basi.
Ni kweli wamesema.
Sasa ni wakati wa mapambano. Nimeona taarifa ya ACT Wazalendo.
Mimi ndo nimeona vizuri nikasema wanasema oh, hata kwenye mapambano ya vita unaanza kwanza kama mpole.
Mm.
Watu wanatusema sisi tulikuwa wapole.
Ukipita kwenye mitandao utakutana na taarifa ya ACT ambayo imemnukuu mwenyekiti wa chama taifa ndugu Othman Masoud Othman, ambaye huyu ni makamu wa kwanza wa rais, ambaye amesema ACT Wazalendo sasa inaachana na rasmi na siasa za maridhiano na kuchukua mkondo wa siasa za mapambano kutokana na ukandamizaji mkubwa wa demokrasia unaofanywa na Chama cha Mapinduzi CCM na serikali yake kwa mujibu wake.
Makamu wa kwanza wa rais Zanzibar.
Hiyo changamoto ipo toka jana, wala sio na wasiwasi.
Kwa kuna sena hiyo.
Ndio, ipo tu.
Okay.
Sasa mwenyekiti huyo amesema hayo wakati akizungumza na viongozi wa chama ngazi mbalimbali mkoa wa Dar es Salaam katika kongamano lililofanyika jana kwenye ukumbi wa Hakainde Hichilema, makao makuu ya chama hicho, kongamano ambalo mwenyekiti amewasilisha na kufafanua maazimio ya kikao cha halmashauri kuu ya chama kilichofanyika tarehe 23 Februari 2025. Alizungumza na baadhi ya makada wa ACT wakawa wanasema mambo yote kuhusu tunataka uchaguzi hatutaki, tunataka maridhiano hatutaki, subiria tarehe 23 tukishakaa. Kumbe walikaa.
Lakini mambo mengine yanaenda. Basi nimechanganya taarifa kwa sababu niliona taarifa nyingine. Nimejichanganya samahani, lakini kwenye mchanganyo wangu acha tu nikwambie. Niliona taarifa ya kwenye ile taarifa ya majimbo kugawanywa. Kule kwenye jimbo ambalo kiongozi mstaafu
Zitto Kabwe anawania na wanataka kugawana hapo hapo.
sasa lia linagawanywa. Kwa sababu pale mimi nilikuwa nasema kila siku jamani, jimbo jimboni, jimbo hilo hilo anataka nani? Zitto.
Zitto hilo hilo anataka Abdul Nondo.
Wakati huo huo Abdul Nondo analitaka. Sasa wananchi kwa kule nao wameibuka. Wakasema kama mnataka kugawa hapana, na sisi ngoja usikize nisiwasemee kwanza kama nitakuwa nawalisha maneno.
Hababi. Mimi kama mkazi wa Kigoma mjini, halmashauri ya manispaa ya Kigoma, halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, nina rai jimbo la Ujiji na Kigoma ligawanywe, kuwe na majimbo mawili. Jimbo la Kigoma mjini ligawanywe, pawepo na jimbo la Kigoma na pawepo na jimbo la Ujiji. Kwa nini tunataka kulizungumzia hasa hili jimbo la Ujiji? Kuna sababu nyingi za msingi, hasa ya kwanza, sababu za kihistoria. Ni sehemu wakilishi ya kijamii kwa muda mrefu ambayo imebeba taswira ya kisiasa na kiuchumi na kijamii kwa muda mrefu sana.
Kwa majina naitwa Zawadi Abasi, ni mkazi wa Kigoma Ujiji. Maoni yangu, tulikuwa tunaomba Jimbo la Kigoma liweze kugaiwa ili tupate jimbo la Kigoma Ujiji na Kigoma Mjini. Endapo tutampata mbunge kutoka jimbo la Kigoma Ujiji, kwanza itakuwa ni manufaa kwa watu wa Ujiji, tutakuja kusaidiwa kiuchumi, tutakuja kuinuliwa kiuchumi. Hali ya Kigoma Ujiji sasa hivi ni ngumu, maisha ni magumu, pesa hakuna, ajira hakuna. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuweze kupata jimbo la Ujiji.
Naitwa Hamisi Ali Leo, Hamisi Hababi.
Haya, Hamisi habari. Haya mambo hayo. Sasa wakati jana napitia pitia nikaa haya mambo nilichojifunza kwenye kuelekea uchaguzi, kila mtu ana mind business zake. Unanielewa? Wenye kusimamia tume wanaendelea na ratiba kama hamna chochote. Chadema no reform no election. ACT tutaenda kwa nguvu. Hatutaki kabisa mambo ya maridhiano.
NCCR tunaichukua nchi muda sio mrefu.
Tunaichukua ile ni no election no development TLP.
Walikuja hapa kaahidi. No TLP.
Kwa nilichojifunza katika yote kuelekea uchaguzi wa 2025, kila kundi lina njia yake. Chama cha Mapinduzi chenyewe kinajiandaa vizuri tu na uchaguzi kuelekea utu
Ila kuna sasa hivi ni utu nini? Wana utu kitu kama hicho.
haki na Mungu wangu jamani.
Naendelea, utaikutana nayo, utaitafuta tu, utaikuta. Wana kauli mbiu yao mpya.
Ukiwatafuta huko wao wanasema hii hapa sijaikalili simu mpya.
Wana kauli yao mpya hivi.
Kwa mtu jana anasema we useme yetu ndo hiyo hiyo yenu. Basi hii inaitwa hivi, kazi na utu, tunasonga mbele.
Ndio hiyo.
Yaani wao kauli mbiu tayari wanayo, wagombea ni swala la muda, lakini uchaguzi kwao upo.
Wao ni yako.
Yaani Mheshimiwa Rais anasema kabisa kama unataka kugombea ni sehemu mambo yanaendelea kama hamna chochote. Chadema mambo yanaendelea kama haupo. ACT jana nimemsikiliza sana mwenyekiti Othman Masoud Othman sana. Sijaipata kauli ile ya moja.
Kwa moja.
Nimeitafuta sana.
Lakini mimi wakati namsikiliza nikagundua alisema wameanza vikao na vyama, wanasema vyama makini kwa ajili ya kujadili mwelekeo wao kuelekea kwenye matukio hayo.
Makini. Hakuwa bado hawajajua wanaelekea wapi.
Kwa hiyo bado hawajajua sasa vyama makini ambavyo wanavizungumza navyo ni vipi, kwa sababu miongoni mwa vyama ambavyo vipo kwenye uchaguzi huo vingine vimeanza kutangaza kwamba wao hawautaki huo uchaguzi ufanyike kwa njia hiyo ambayo wanataka. Wako tayari kushawishiwa kuto kushiriki uchaguzi?
Na kwa njia ambayo ACT wanaenda, kwa sababu kama sasa hivi hawataki maridhiano ambayo Chadema na wenyewe walishakataa, ambao tayari na Chadema walishakataa zao maridhiano mapema. Kwa hiyo ndio au ndo chama makini wanachoenda kuungana nacho. Lakini ukimsikiliza pia mwenyekiti ACT anasisitiza kwamba msiseme tutashirikiana na hivi vyama kuelekea uchaguzi. Msichanganye taarifa.
Ni kushirikiana navyo tu,
Msifike.
sio kuelekea uchaguzi.
Ukifika darajani ndio utajua namna utakapo.
Nakumbuka angalia daraja ni refu, basi hebu tumbebe mgongoni mtu.
Kwa sababu pale mimi nilikuwa nasubiri ile kwamba hivi vitu tutashirikiana navyo kwenye uchaguzi, ningejua uchaguzi kwao upo. Lakini wenyewe sasa tunashirikiana kutafuta demokrasia.
Sasa ACT wenyewe wanavyotangaza kujiondoa kwenye maridhiano, wao ndio walikuwa chama mmojawapo tulikuwa tukiuliza kila siku hapa, jamani, wenzenu kila siku wanasema hawataki, nyie kila siku mnawashawishi kwamba, na aliwahi kutoa kauli aliyekuwa kiongozi wa chama kipindi kile ACT Zitto Kabwe, akasema huwezi kumaliza jambo kama hujakaa mezani. Alisema kabisa kwamba huwezi kufanya jambo ukakubaliana jambo kama hauna chama ambacho kinakaa mezani, chama cha masuala kuyajadili mezani. Lakini naona sasa hivi wameamua
Sasa hivi hamna. Sasa hivi wameona isiwe tabu. Isiwe tabu. Kwa hiyo wameona waendelee tu pale pale ambapo wameishia.
wameishia. Sawa. Na ukisoma hiyo taarifa kama nilivyokuambia, wenyewe wanajinasibu kwamba wanaendelea na vikao. ACT ndio chama cha kwanza kabisa kutangaza kwamba wanatamani kushawishi wengine waungane nao kwenye uchaguzi. Wanaungana kwenye eneo gani? Tutakuja kupata majibu hapa. Vizuri, si ndio? Lakini kwenye moja ya nukuu ambazo zipo nasema tume ya uchaguzi iliyopewa jina la tume huru haina nguvu, haina uhuru, wasitudanganye, hatuna tume huru.
Ndio. Akasema mfano wake ni kama mchekeshaji mmoja.
Mwenyekiti.
Kuna saa anakuwa kama mwanamke anabadilika jina.
Kuna saa anakuwa kama mtoto kwa hiyo tume ni kuna saa tu inaigizwa, lakini ni mtu yule yule. Wamechelewa saa. Tulivumilia tukiamini mambo yatabadilika, lakini tumegundua tume ni mtu yule yule tu, kichekesho kwa yule mchekeshaji. Ni kama wana regret hivi. Hawakuyaona haya.
Tunajuta.
Natamani wao, unajua sasa hivi hapa tunaulizana mimi na wewe sio ACT, mimi na wewe sio wanasiasa. Natamani wao wenyewe wangetujibu sana maswali haya.
Mimi na sio ACT.
Na mi swali la kwanza nikikutana nao watu wa ACT na wauliza nini, ujue? Kwa nini wanashindwa kuwa na msimamo wa black and white? Tunaenda hatuendi.
Tunaungana hatuungani.
Hatuungani.
Tunaungana kwenye uchaguzi, hatuungani kwenye uchaguzi.
Yaani kwa nini hawana kauli moja ya kuelekea uchaguzi?
Tunaungana na kina nani? Tunamtaka nani tuungane naye, hatumtaki nani tuungane naye.
Yaani kwa nini ACT hawana kauli moja kwamba tunaendaje kwenye uchaguzi? Uchaguzi tunaenda hatuendi?
Si huyu hapa kafika.
Wamevamia.